Ningetaka kuwasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ningetaka tusimame ili tuweze kuomba. Tutaomba. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunataka kuhimidi jina lako Bwana na kutoa shukrani zetu, kusema ya kwamba wewe ni Mungu na unastahili Bwana ibada na sifa kila wakati. Baba, umetujalia nafasi hii ili tuweze kuwa katika ushirika. Tunategemea Roho Mtakatifu akiwa miongoni mwetu aweze kunena nasi, aweze kutusaidia kuweza kupata ufahamu wa neno lako, maana neno lako ndilo mkate wa uzima uliotoka mbinguni, ili kwamba kila mmoja akiula huu mkate asiangamie, lakini awe na uzima wa milele. Basi utusaidie Bwana kwa kila njia. Inaomba ya kwamba utakase mioyo yetu na mawazo yetu, tuondolee hitilafu zote na hatia kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, baada ya mambo yote, sifa na utukufu ni zako. Najua mahitaji ya kila mmoja wetu, basi tunaleta mahitaji yetu mbele ya enzi yako Bwana, ili uweze kuyashughulikia. Tunajua wewe ni mwaminifu na Mungu wetu, wewe hutimiza kila kitu ambacho watoto wako wanahitaji. Asante Baba, tupatie rehema na neema Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako na tunarudisha shukurani na sifa kwako Bwana, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Ningetaka tufungue Biblia zetu katika Timotheo kitabu cha pili mlango wa 3. Timotheo kitabu cha pili na mlango wa 3, tuweze kusoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajingiziao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyostahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Bwana aongeze baraka. Tunaweza kuketi. Na ningetaka kuongea juu ya mwaminio halisi katika kizazi cha Ukristo bandia ama wakati wa Ukristo bandia, kwa sababu maandiko hayo tuliyosoma hapo katika Timotheo, ingawa tunaona Paulo anamwandikia Timotheo, lakini alikuwa amekusudiwa kwa ajili ya wakati wa mwisho, kwa sababu maandiko yametangulia kusema wakati huu hatari wa hayo mambo yote yaliyoorodheshwa pale utakuwa ni wakati wa mwisho. Wakati huu utakuwa ni wakati wa mwisho, Ndipo roho ya aina hiyo, hayo mambo yote tuliyosoma pale yatapatikana. Na unaona hao watu wanafanya mambo hayo yote tumesoma pale, wakaidi, wenye kujivuna, wasiotaka suluhu, mambo hayo yote, wanaopenda fedha, wanaopenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Hapo chini inasema ya kwamba wana mfano wa utauwa. Yaani unajua utauwa ni godliness, ni uungu. Wanajifanya Wakristo, na kwa hivyo unaweza kuona mara moja hiyo ni roho ya Laodikia, vuguvugu. Watu wanasema wanaamini Kristo lakini wamejaa ulimwengu. Na hapo ndipo Yesu alisema ya kwamba ni heri wawe moto, hiyo ni kusema ya kwamba waishie neno, ama wawe baridi ni kusema kukataa. Lakini vuguvugu ni unafiki. Wanasema ni Wakristo lakini hawana ule uzima na wamekataa nguvu za neno. Kwa hivyo wakati kama huo ndio tunaishi ndani yake, na ingawa tunaishi wakati ulio namna hiyo, ni vizuri kujua ya kwamba haijalishi kizazi kinakuwa kiovu namna gani, lazima Mungu awe na mashahidi. Lazima Mungu awe na mashahidi, watu ambao wanaweza kufanyika neno hilo, waweze kumdhihirisha Yesu Kristo kwa maisha na kwa maneno yao. Haijalishi kizazi kinakuwa kiovu namna gani, lazima Mungu aweze kuwa na mashahidi. Na tuko hapa siku ya leo tuweze kuwa mashahidi wa jioni. Mitume walikuwa mashahidi wa asubuhi mwanzoni mwa nyakati saba za kanisa, na sasa siku ya nyakati saba za kanisa imefika jioni. Sasa lazima tuwe mashahidi wa wakati huu, kwa sababu Mungu lazima awe na mashahidi katika kila kizazi. Na hiki kizazi ndicho kiovu zaidi, na watu wanajifanya ni Wakristo, lakini hiki kizazi ndicho kiovu zaidi kwa sababu ni wakati wa mavuno. Ujumbe unatuambia ya kwamba uovu wa kila kizazi umeletwa siku ya leo. Na ukiangalia katika Biblia hiyo ni kweli. Kila roho ambayo imewahi kuwa katika Biblia inapatikana siku ya leo. Roho ya Kaini ya kuchukia mtu ambaye anaufunua neno inapatikana siku ya leo. Kama ni mambo ya Jannes na Jambres tumeyasoma hapo. Watu wa kuiga kile ambacho kinafanywa na mjumbe wa kweli inapatikana siku ya leo. Roho ya kupinga neno ya Kora inapatikana siku ya leo. Mambo hayo yote, roho ya Yezebeli iko hapa duniani siku ya leo. Roho ya Mafarisayo iko hapa siku ya leo. Kila roho ambayo imewahi kuwepo nyakati zote inapatikana hapa siku ya leo, kwa sababu ni wakati wa mavuno. Na upande huu mwingine nao, nabii anasema ya kwamba utimilifu wa Pentecost unapatikana katika kanisa la kweli. All the reality of Pentecost is found in the church of the living God. Utimilifu wa Pentecost unapatikana katika kanisa la Mungu aliye hai, kwa sababu pia ni siku ya mavuno kwa kanisa la Mungu aliye hai. Kwa hivyo hiki ni kizazi kiovu, na hata hivyo lazima Mungu awe na mashahidi. Lazima awe na kina ndugu, watoto, ndugu na dada ambao watasimama na waweze kushinda kizazi hiki, waweze kushinda uovu wote wa kizazi hiki. Hiyo ndio sababu katika zile nyakati za kanisa Roho Mtakatifu anaongea katika kila kizazi akisema yule ambaye atashinda atapatiwa hiki ama kile, kwa sababu kila kizazi unaona kuna ahadi ambayo inatolewa. Na nabii anasema sisi ambao tunaishi wakati wa mwisho tunarithi kila kitu ambacho wale wengine waliahidiwa. Tunarithi kila kitu. Unaona? Na katika kila kizazi ni lazima Mungu awe na watu ambao wataitwa washindi. Na siku ya ingawa kizazi ni kiovu sana, ni lazima Mungu aweze kuwa na washindi wa hiki kizazi. Na hao washindi ndio mashahidi wake katika majira haya. Tunaishi wakati wa Ukristo bandia na umejaa kila mahali. Wakati unaona watu wanahubiri kwa television ama kwa redio ama kwa internet, katika madhehebu, kile unashuhudia pale ni Ukristo bandia, umejaa kila kona. Na watu wanaita jina la Yesu Kristo lakini hawamwamini, kwa sababu huwezi kusema unaamini Yesu Kristo na ukatae neno lake. Yesu Kristo ni neno. Ujumbe mwingine unasema Kristo anafunuliwa katika neno lake mwenyewe. Kwa hiyo ikiwa watu wamekataa neno na wanasema wanamwamini Kristo, ni ushuhuda wa uongo, ni kama Mafarisayo. Ukisoma Marko 7 na mstari wa 7, Yesu Kristo anaongea juu ya Mafarisayo, Anasema watu hawa mioyo yao iko mbali nami, lakini wananisifu kwa midomo yao. Ni kusema ya kwamba hawa watu ni wanafiki. Ni wanafiki kwa sababu wanasema wanaamini Mungu, lakini mioyo haiko pale, iko mbali sana. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Na kwa sababu tumeshajua ya kwamba hakuna roho inakufa, watu wakifa hicho kizazi, roho ambao walikuwa wamepagaa hawa watu wanasonga kwa kile kizazi kingine. Hawa wakifa, roho hiyo inasonga hivi kwamba roho ya Mafarisayo iko duniani siku ya leo, imejaa katika madhehebu. Na ni roho ya kukataa neno. Ni roho ya kukataa neno, kama vile ambavyo unaona Mafarisayo zamani zao walimkataa Yesu Kristo na hata kuambia washirika wao wasihudhurie mikutano yake. Hivyo ndivyo ilivyo katika madhehebu siku ya leo. Roho hiyo imejaa katika ulimwengu wa madhehebu. Na hiki ni kizazi cha hybrid. Na unajua hybrid ni kuleta kitu cha mseto, ni kuchanganya vitu viwili. Na unajua kitu cha hybrid, kitu ambacho kimechanganywa, ni kusema ya kwamba hakina uzima ndani yake. Ni kama nyumbu. Nyumbu hana mbegu. Nyumbu hawezi kuleta nyumbu mwingine. Hana mbegu ndani yake. Na ni kizazi cha hybrid kwa kila kitu. Ndio sababu unaona chakula kimeharibiwa. Na chakula kikiharibiwa kinaanza kuharibu mpaka miili ya watu. Wanawake wanaanza kupoteza lile umbo la mwanamke, wanaume wanaanza kupoteza umbo la mwanaume. Ni kwa sababu ya kile chakula ambacho kinaliwa siku ya leo. Na wanaendelea kuharibu na kuharibu. Kwa sababu hiyo ni kazi ya shetani. Na yale mambo unaona katika maisha ya kawaida ni picha ya mambo ya kiroho. Ikiwa chakula siku ya leo ni chakula cha hybrid kila mahali, na ndio sababu mili inaharibika. Na sasa ikiletwa GMO inamaanisha hiyo ni kuangamiza kabisa. Ikiwa chakula ni cha aina hiyo, sasa ukija katika mambo ya kiroho, jambo ni hilo hilo, ya kwamba kile kitu watu wanakula katika madhehebu sio neno la Mungu. Wanataja neno la Mungu lakini wameongeza ulimwengu kule ndani. Kwa hivyo mambo haya yote mwisho wake ni mauti. Na ndio sababu unaona mwisho wa madhehebu yote ni kuabudu shetani akiwa ndani ya papa. Akiwa ndani ya papa, kwa maana tunajua vile ujumbe unasema, wakati biharusi atanyakuliwa, ibilisi ataingia katika mwili wa papa na ataabudiwa na watu akiwa kama Mungu, kwa sababu siku zote hilo ndilo wametamani, na atajitwalia katika hiki kizazi. Sasa madhehebu ni hybrid siku ya leo. Ni watu wanashika sehemu ya neno lakini wanachanganya na ulimwengu, na kile ambacho wanakuwa nacho ni mauti. Ni kama Kaini. Kaini alikuwa ni hybrid, alikuwa kitu cha mseto, kwa sababu alikuwa ni kitu baina ya mnyama na mwanadamu. Mamake alikuwa ni mwanadamu, babake alikuwa ni mnyama, na yeye ni mfano wa madhehebu. Hivyo ndivyo yalivyo, wanachukua sehemu ya neno na ulimwengu wanaleta pamoja. Unaona, hivyo ndivyo yalivyo, kwa sababu ni kama chakula hiki cha kawaida. Na ndio sababu unaona siku ya leo, kwa sababu hivyo hivyo unaona chakula cha hybrid, kitu ambacho kimechanganywa kinaharibu mili ya watu kwa njia nyingi. Hivyo ndivyo ilivyo kiroho, ya kwamba Wakristo ambao wako katika dunia siku ya leo, katika makanisa yao wanajiita Wakristo, madhehebu hapa na pale, Nabii anasema ni watu ambao ni wadhaifu, ni watu wadhaifu na ni watu hawataki mambo ambayo yanawaumiza. Anasema laana moja ya Laodikia ni kwamba watu wanataka maisha mororo, soft living. Si unaona siku ya leo mtu hata hataki kutembea. Kama anataka kutoka hapa aende hapa kama nusu kilomita, anaingia gari ili ashuke hapo. Kama mtu ananunua gari, kila kitu automated, anakaa pale, anafinya button, buti inafunguka, anafinya button, kioo kinaenda chini. Hakuna kitu anataka pale ajihusishe sana, kwa sababu hiyo ni laana moja ya Laodikia. Watu wanataka maisha mororo. Danieli akasema ya kwamba watu watazidi kuwa wadhaifu, lakini wenye hekima ya kilimwengu. Wenye hekima ya kilimwengu, lakini watazidi kuwa wadhaifu. Na yale mambo yanafanyika yanakuonesha hakuna vizazi vijavyo. Binadamu amefika mwisho, hawezi kuendelea sana kupita hapa, amefika mwisho, hakuna vizazi vijavyo. Kama tungekuwa na wakati tungeweza kunena hilo, kuonesha jambo hilo. Mungu atatusaidia siku moja tuweze kuonesha jambo hilo. Lakini tuko mwishoni mwa dahari, na Mkristo huyu wa madhehebu na Mkristo ambaye ni bandia, hata akiwa ndani ya ujumbe, Si mtu ambaye anaweza kujisimamia. Wengine lazima utoe hii ahadi kwao na hii ahadi ili waahidi ya kwamba watamuishia Mungu. Unaona? Ni vile nabii anasikia akisema mhubiri wa madhehebu anaenda mahali, akianza kuhubiri mahali hapo, anaona ya kwamba hawampatii mshahara mzuri, anasema ataacha, ajiunge na dhehebu lingine. Ama anadai apigwe transfer, aende parokia nyingine. Na mambo kama hayo, kwa sababu ni Mkristo hybrid. Ni Mkristo hybrid. Najua Mkristo halisi ni mtu ambaye anasimama na imani licha ya ugumu ulio pale. Na hajali kile ambacho kitafanyika ama atachukiwa na nani. Yeye hajali mambo hayo, anajali aone ya kwamba yale anafanya ni mapenzi ya Mungu. Ni kama Paulo ambaye alikuwa anafikiria juu ya neno la Mungu peke yake na hangetaka kitu chochote kiondoe umakini wake kwa neno la Mungu. Siku ya leo watu wamejaa ubandia na wanasema ni Wakristo, na haya mambo yamepenya pia miongoni mwa waaminio. Na ndiyo sababu unaona mitindo ya ulimwengu inaanza kuingia polepole, imekuwa ikiingia kupitia miaka miongoni mwa waaminio. Yale mambo ambayo zamani waaminio walikuwa naona kabisa haya mambo ni ya kishetani, sasa yameanza kuingia polepole. Na unajua hiyo ni kazi ya shetani. Shetani anafanya watu kufa ganzi, desensitize. Unaona kama kuganda hivi Anafanya watu wawe hivyo ili kwamba kitu ambacho walikuwa naona ni kiovu wakati uliopita, shetani anaendelea polepole ili hiki kitu kiweze kuhalalishwa miongoni mwa watu. Ni kazi ya Ibilisi, anakuja polepole. Ndio sababu unaona tukiongea juu ya ule mfano wa mpanzi katika Mathayo 13, wakati ambapo Bwana alipanda ile ngano, baadaye magugu yakatokea. Wanafunzi wa Yesu akamuuliza, basi magugu yalitokea wapi? Kasema ni wakati watu walikuwa wamelala. Na unajua kulala inamaanisha ni kulegea kiroho. Hiyo ndio maana ya kulala. Ni kama kanisa la Efeso. Efeso lilitoka kwa Alfa likawa Efeso, na Efeso ikitafsiriwa ni kumaanisha ni kulegea baada ya kuwa na lengo. Kulegea baada ya kuwa na lengo. Kwa hivyo wakati unasikia wakati watu walikuwa wamelala, basi adui akaingia akaweka magugu mle ndani, ni kulala kiroho. Ni watu wanafika mahali wanakosa kuwa waangalifu kama pale awali. Na haya ndiyo mambo yamekuwa yakifanyika, yanaingia miongoni mwa waaminio. Mitindo ya mavazi inaanza kubadilika. Nasikia wakisema okay, nabii alisema nguo ikifunika magoti hiyo tosha. Unaona? Kwa sababu ni ulimwengu unanyemelea. Huyu ni mwaminio, anataka aitwe mwaminio, lakini miongoni mwa marafiki zake wa kilimwengu hangetaka kuonekana kama wa kipekee, kama oddball sana. Angetaka kuwa ni mtu mmoja ambaye anaweza kufiti miongoni mwa hawa watu, anaweza kubalika na wao kimitindo na yale mambo mengine anaweza kubalika, lakini upande huu adumishe ushuhuda ya kwamba yeye ni mwaminio. Ni ulimwengu ukiingia ni miongoni mwa waaminio. Ni ile roho iliyo katika ulimwengu ikinyemelea waaminio. Unaona wengine wameanza kukata hizi nyusi hapa, mstari zinakuwa kama penseli, na ni waaminio wako ndani ya ujumbe, kwa sababu ni ulimwengu ukiingia polepole ili watu waweze kuwa hybrid. Wakati unachukua kitu ambacho si neno, umeanza kuwa Mkristo hybrid. Na hybrid inamaanisha kwamba ni mauti, kwa sababu ni kitu cha mseto ambacho Mungu hakuumba. Mungu hakuumba nyumbu. Ni mwanadamu alishika farasi na punda akaleta pamoja, wakazaa mnyama ambaye hayuko katika mawazo ya Mungu. Na Ukristo bandia sio wazo la Mungu la asili, ni kitu ambacho watu wameshika neno la Mungu na kuchanganya na kanuni za imani. Na inafanyika mpaka ndani ya ujumbe pia. Wakati mtu anachukua kitu ambacho si neno na unaunganisha na ujumbe, basi ni Ukristo bandia tunapata mahali pale. Hayo ndiyo mambo yanatendeka siku ya leo. Na Mkristo bandia hangetaka pia kurekebishwa. Unajua Mkristo halisi ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, na kwa sababu mapenzi yake ni kufanya mapenzi ya Mungu, angetaka sana kuwa sahihi kila wakati. Kwa hiyo kama kuna njia ambayo amechukua na arekebishwe, atafurahi sana. Lakini Mkristo wa bandia huwezi kumrekebisha, anaudhika. Sasa ataudhika kwa sababu angetaka kuwa na njia yake. Unaona jambo hilo?
Mkristo halisi hataki kuwa na njia yake, anataka kujua neno la Mungu linasema nini kuhusu jambo fulani. Ndio sababu unaona mwaminio unaweza kuwa kuna mahali umekuwa kwa muda, labda umekuwa ukifanya kazi, hata kama ni kampuni umekuwa ukifanya kazi, na labda umefanya kazi pale kwa muda mrefu, lakini siku moja wageuze sera ya mahali pale, mahali ambapo sasa itakubidi wewe kuvunja neno la Mungu. Najua ikifika mahali kama hapo, sasa usihesabu gharama pale, ni kuachana na hiyo kazi, kwa sababu ungetaka kufanya mapenzi ya Bwana, si udumisha hiyo kazi, lakini uwe nje ya neno la Mungu. Ni mahali ambapo sasa lazima ufanye uamuzi kwa sababu ya neno, lazima uondoke pale. Unajua mara nyingi uoga unashika watu, mtu anashindwa, na nikiondoka sasa nitakula nini, nitaishi namna gani? Mungu ndiye anaangalia maisha yako na maisha yangu. Na shetani huwa anapenda sana wakati watu wanaishi maisha yaliyojaa uoga, kwa sababu anajua anaweza kuwafanya waende kinyume na neno wakati wowote kwa sababu ya uoga. Lakini kama unasimama kwa ajili ya neno, ikiwa huu mlango umefungwa, Mungu anajua ni wapi atafungua mlango. Mungu anajua hivyo. Lakini tusiwe ni watu wa kulegeza neno kwa sababu ya maslahi ya maisha haya. Unaona jambo hilo? Ni mara nyingi sana watu wa Kristo wanalegeza neno kwa sababu ya maslahi haya, maslahi yale, faida hii, nimeahidiwa hiki, nikiacha hapa nitaumia. Sasa mtu analegeza neno la Mungu, anaishi maisha ambayo ni kinyume na neno kwa sababu ya hofu ya kile kitakupata ikiwa utachukua msimamo wa neno. Tunatakiwa kuwa na msimamo wa neno, ukijua maisha yako yako mikononi mwa Mungu na ni yeye anakuongoza. Yeye ndiye anakuongoza katika haya maisha. Ningetaka tuone kidogo kwa vile nabii anasema katika ujumbe unaitwa Nguvu za Kubadilisha. Tuone vile anavyosema juu ya huu Ukristo bandia na Ukristo wa kweli. Ujumbe unaitwa The Power of Transformation, nguvu za kugeuza. Aya 115. Ningetaka tuone vile anavyosema hapa. Anasema that is the way today with our Christians. Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo na Wakristo. We got so many we have to soft soap to beg them, put them, make them a deacon in the church, pat him on the shoulder and make him some great position in the church. Lazima tuwasihi, tuwabembeleze, tuambie watakuwa shemasi ama watapata wadhifa katika kanisa, ili sasa wakubali kuendelea kuwa washirika. Or if you don't, na usipofanya hivyo, he won't come in, hata kuja. If you don't let this one do this and this one do that, it's babying. Yaani hawa watu hawawezi kuishia Mungu ama waweze kuwa washirika halisi isipokuwa wafanyie hili na hili ama waachilie wafanye kile wanataka. Anasema ni kama watoto, lazima wabembeleze. Hivyo ndivyo Wakristo bandia walivyo siku ya leo. Unaona? Na tunaishi kizazi kama hicho. Tunaishi kizazi mpaka ndugu ambaye si ndugu wa kweli na dada ambaye si wa kweli akirekebishwa na neno anatoka naenda, ama anaanza manunguniko, ama anaanza kampeni ndani ya kanisa na kusema ya kwamba anaonewa. Badala ya ajiangalie na ajiangalie na neno la Mungu aone ya kwamba na kweli anahitaji kurekebisha, anasema mchungaji ama waaminio ama wazee wanamtafutia makosa. Unaona? Kwa sababu ni Mkristo bandia. Unaona jambo hilo? Hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Tuko na Wakristo aina hiyo. Wangetaka waachiliwe wafanye kile ambacho wanataka kufanya. Na ndio sababu unaona ulimwengu umezidi kuingia katika miongoni mwa waamini wa ujumbe. Na siku ya leo kuna watu hawangetaka uguse mambo hayo. Ukigusa mambo hayo mtu anaweza kutoka na aende. Na unajua mtu ambaye hawezi kurekebishwa na neno, akisikia neno likipitia hii laini labda linarekebisha mambo haya, aseme wacha nitoke niende, huyu anafaa kwenda kwa sababu hata ni mtu wa kusumbua watu. Acha wale ambao wana haja na neno la Mungu waweze kusalia katika ushirika, badala ya mtu akae pale lakini angetaka mapenzi yake. Angalia Esther katika kitabu cha Esther. Wakati Vashti alikataa neno, ambaye alikuwa ni mfano wa Pentekoste, ambao walikataa neno, naye Yesu akawatema kutoka kinywa chake akawakataa. Naye Vashti wakati alikataa neno, maana tunajua mwanamke ni mfano wa kanisa, alikataliwa na mfalme, na ikasemekana sasa bikira aletwe. Na hivyo ndivyo imefanyika kizazi hiki, kwa sababu yale mambo tunasoma pale ni kivuli tu, Lakini sisi ndio tulio na mambo halisi katika Agano Jipya. Na hasa mwishoni wa Agano Jipya ndio mambo halisi zaidi. Kwa sababu hata hayo watu ambao wamekuwa katika nyakati saba za kanisa tunajua ni Agano Jipya, lakini nabii anasema wamekuwa kivuli cha kanisa linalokuja. Hata akina Luther na Wesley na Pentecost wamekuwa kivuli cha kanisa ambalo lilikuwa linakuja duniani, na tunajua hilo kanisa ni wale waaminio wako siku ya leo. Sisi ni sehemu ya wale waaminio kwa uteuzi wa Mungu. Sasa Vashti akawekwa kando ili sasa mwingine aweze kuletwa pale ambaye anaweza kutii neno. Na nabii anasema katika ujumbe, nikishindwa kuwa sehemu ya biharusi, Mungu hajashindwa kuwa na biharusi. Atakuwa na mtu ambaye atatii neno hilo. Mimi nikishindwa, Mungu atakuwa na mtu ambaye atatii neno hilo kwa kila njia. Unaona? Kwa sababu watu wanataka kulegeza neno katika ujumbe na waendelee katika ushirika. Kwangu mimi ule ni unafiki. Ikiwa kila kitu kinaleta watu pamoja sio neno la Mungu, yani wanakuja ni kama kijamii, ni social life inawaleta pamoja, kwa hiyo wana haki ya kufanya kile ambacho watafanya. Huo ni unafiki na hiyo ni Laodikia. Haijalishi kama watu wataitwa wa ujumbe, lakini huo ni unafiki na hiyo ni Laodikia. Kwa sababu biharusi anaitwa biharusi neno, kwa sababu hakuna kanuni ya imani katika maisha yake. Vashti wakati alikataliwa na mashauri yakaletwa ya kwamba sasa bikira atafutwe aweze kuchukua nafasi yake. Unaweza kuona siku ya leo ni kama Wapentekoste walikataa neno, Kristo naye akawakataa, basi bikira anatafutwa. Lakini wakati Esther alitafutwa hakuwa peke yake. Wakati Esther alitafutwa kulikuwa pia na wasichana wengine, na Mungu alikuwa amekusudia Esther ndiye atachukua ile nafasi pale, lakini wengine waliitwa na walikuwa bikira wakati huo huo, kwa sababu ujumbe huu unaita mwanamwali mwenye busara na yule mpumbavu, wote wanaitwa na sasa lazima wangekuwa na wakati wa kujiandaa ili hatimaye wasimame mbele ya mfalme, ili mmoja aweze kuchaguliwa achukue mahali pa Vashti. Biblia inatuambia hivyo. Tumewahi kuongea jambo hilo wakati uliopita, kwa hiyo singetaka kuliingilia sana, maana tumeliongea kule awali. Na sasa wakati wamepata ule muda, tunajua kile kilikuwa kinafanyika pale. Walikuwa na vitu na manukato ya kila aina ya kujirembesha, na wakawa na kipindi hicho, ili baada ya kipindi hicho waweze kusimama mbele ya mfalme, kila mmoja zamu yake, ili mfalme aweze kuchagua moja. Na walikuwa na haki ya kudai kila wanataka. Wanaenda kwa yule storekeeper, mtu wa store, anasema nataka nipatie haya manukato, nipatie hiki. Walikuwa wanadai kile wanataka. Lakini Esther hakufanya hivyo, kwa sababu ni picha ya biharusi wakati wa mwisho. Esther hakudai kile ambacho alikuwa anataka. Wakati aliombwa, na wewe unataka nini? Unaweza kudai kama wale wengine vile wamedai. Kasema sasa mimi sijui, wewe unaweza kunichagulia. Wewe ndio unajua mfalme anataka nini, basi unaweza kunichagulia. Wale wengine walikuwa wanadai kile wanataka. Akitaka lipstick, akitaka chochote kile anaweza kupewa. Lakini Esther akasema wewe nichagulie. Na hivyo ndivyo ilivyo na mwaminio siku ya leo. Hataki mapenzi yake, anataka vile neno limesema. Hataki mapenzi yake, hataki mawazo ya watu, anataka vile neno limesema. Ndio sababu nabii anasema bi harusi atakuwa na nia ya Kristo. Na nia ya Kristo ni neno la Mungu ambalo limefunuliwa katika majira haya, sio kitu kingine. Neno la Mungu linafunuliwa katika majira haya, linaingia ndani ya bi harusi na linapata hatamu, linahuishwa na Roho Mtakatifu liweze kuwa na hatamu. Hiyo ndiyo nia ya Kristo. Atakuwa na hivi asema Bwana, na hivi asema Bwana ni neno. Na kama hakuna hivi asema Bwana, atakuwa na nyamaza, kwa sababu hakuna mtu atafanya bi harusi afanye kingine isipokuwa vile neno limesema. Huo ndio Kristo halisi. Na hutajali gharama, na hutajali kama watu watakucheka, wewe hutajali, unajali kutimiza neno la Mungu. Na unajua ukiishi kulingana na neno, marafiki hawatakuwa wengi. Marafiki hawatakuwa wengi ukiishi kulingana na neno. Na hata mhubiri ambaye anasimama na neno, na anasimama na neno 100 kwa 100 na hataki kulegeza, hataitwa sehemu nyingi kuhubiri. Kwa sababu watu wengi ni wale ambao wangetaka kulegeza neno kwa sababu ya urafiki. Ni vizuri kuelewa mambo hayo. Lakini ni heri kusimama na neno wa ndugu.
Kusimama na neno kwa kila njia, kwa sababu nabii anasema ukiongeza kitu kidogo katika ujuzi wako, your spiritual experience, Christian experience, uongeze kitu kidogo ambacho si neno pale, unaingia katika ukahaba wa kiroho, kwa sababu una kitu ambacho sio neno. Biharusi anaitwa bikira kwa sababu anachukua neno peke yake, lakini ukiongeza kitu ambacho si neno, basi unaleta ukahaba wa kiroho. Hiyo ndio shida katika ulimwengu wa Ukristo siku ya leo, kwa sababu watu wanataka ulimwengu. Unaona, watu wanataka ulimwengu na watu wanataka neno. Mnajua kuna watu cross-eyed, na singetaka mtu anishike vibaya, kwa sababu sio kupenda kwa mtu kuwa cross-eyed, jicho moja linaangalia huku na lingine huku. Nabii anaongea hivyo, anasema hiyo ni katika maisha ya kawaida, lakini kuna watu cross-eyed kiroho, jicho moja anaangalia ulimwengu na lingine anaangalia Kristo. Na mtu hawezi kuolewa na Kristo na hawezi kuolewa na ulimwengu wakati huo huo. Huwezi kuwa na watawala wawili, utamchukia mmoja na kumpenda mmoja. Lazima ulimwengu ufe ili Kristo aweze kuwa hai ndani ya kila mwaminio. Hebu tusome hiyo aya tumalizie. Mahali tulikuwa tunasoma, tusome mstari wa 116. Linganisha Mkristo wa siku ya leo katika ulimwengu wa madhehebu na wale wa Kristo wa kale. Could you imagine genuine Christians being that? Unaweza kufikiria Mkristo halisi akiwa ni mtu aina hiyo? They were rugged. Walikuwa ni watu ambao wanaweza kustahimili mambo magumu. They were burly. Ni watu ambao wangestahimili mambo magumu, eh? Could you imagine St. Paul being that type of a Christian? Could you imagine St. Peter? Je, unaona Paulo kama angekuwa ni Mkristo aina hiyo wa kupembelezwa, brother kuja kanisa, hatuna shemasi, tutakufanya shemasi ili akubali kuweza kuja pale. Ati unafanyia Petro hivyo ama Paulo. Nabii anauliza, unaweza kudhania Paulo, unaweza kufikiria juu ya Paulo akiwa ni Mkristo aina hiyo? Think about that. Being now, atuambie Petro hivi, if you don't make me general overseer, kama hamtanifanya kuwa mwangalizi mkuu wa madhehebu, vile madhehebu ana general overseer, well, I don't know, I might go join so and so. Kama hamtanifanyia hivyo, nitaenda jiunge na wale na wale. Na si unajua hata ujumbe kuna watu wako hivyo. Wanasema hawa watu wanakaza neno sana, sasa wacha nitafute kanisa ambalo linalegeza. Hakuna shida. Hakuna shida, hiyo ni sawa kabisa, kwa sababu inamaanisha kama huyu mtu angesalia miongoni mwa hawa waaminio, kazi yake ni kuwasumbua. Acha na mtu aende mahali ambapo anaona anaridhika. Lakini kila najua ni kwamba mwaminio ambaye alikusudiwa kuwa sehemu ya biharusi, haja yake ni neno. Haijalishi watu watasema nini, haja yake ni neno. Unaona? Ati Petro akisema kama mtu anifanya mwangalizi mkuu nitajiunga na wengine. Anasema they were rugged men. Walikuwa ni watu wa kustahimili hali ngumu. They were men of faith, walikuwa ni watu wa imani. They lived with God, waliishi na Mungu. They walked with God, walitembea na Mungu. They were men of few words, na hawakuwa na maneno mengi, kwa sababu unajua Ukristo si yale mengi unaweza kusema, ni yale unaweza kuishi. Nabii anasema kuna watu wengi hawaendi kanisa, lakini wanakuangalia wewe ambao unaenda kanisa. Na ile sababu unasikia walimwengu wakisema hawaendi kwenda kanisa, wakiangaliwa Wapentekoste wanaona unafiki. Wanaona wasengenyaji kama wao, watu wa ulimwengu. Wanaona watu ambao wakifanya biashara wamejaa ujanja na hila mle ndani. Sasa haoni tofauti ya huyu mtu ambaye anaenda kanisa na yeye mwenyewe, kwa sababu anaangalia, naona hilo kanisa halibadilishi mtu yoyote. Unaona? Na sasa changamoto tuliyo nayo kama waaminio ni kuweza kuishi na kuonesha kuna Mungu aliye hai katika kizazi kama hicho. Kimejaa Ukristo bandia, na hata hivyo Mkristo wa kweli yuko hapa siku ya leo. Sasa changamoto ya huyu Mkristo ni aweze kuonesha ya kwamba katika huu unafiki wote kuna imani ya kweli. Anasema they walked with God, walitembea na Mungu. They were men of few words, hawakuongea mengi, kwa sababu si yale mengi unaweza kuongea, ni yale unaweza kuishi. Are we together? Ni yale unaweza kuishi, si yale mengi unaweza kuongea. Ndio sababu unaona huu ushuhuda wa madhehebu, Bwana asifiwe, jioni ya leo nimeokoka. Sisi hatuna jambo kama hilo. Hiyo ni ritual, wamezoea hilo jambo na hilo jambo halina nguvu yoyote, ni unafiki tu. Ushuhuda wa kweli kwanza ni uweze kuishi hilo neno.
Na wakati unaishi hilo neno, mtu mwingine sasa anaona yale maisha unaishi, angetaka akaribie ili ajue siri ya maisha haya, na hiyo inakupatia nafasi nzuri sana ya kushuhudia neno. Kwa sababu kitu cha kwanza umeshuhudia kwa maisha yako. Sasa hata ukiongea na huyu mtu anaweza kukusikiza, ameshaona substance, ameshaona kitu, sasa angetaka akusikize. Lakini kama hajaona, hata ukiongea anajua ni unafiki. Hata ukiongea anajua sio kitu. Kama ndugu mmoja ambaye alikuwa chairman wa shule mahali, na siku moja kukawa na mkutano wa shule, na hata mbunge wa hiyo area alikuwa amekuja pale. Ni ndugu ninajua, na ni mtu mzee. Ni mtu mzee, yuko na karibu miaka 80. Lakini ni mtu ambaye ni mtu wa mzaha. Unaona? Uzee haukubadilishi, kile kinabadilisha mtu ni neno la Mungu. Naona? So wakati alisimama pale kwanza akasema, nilikuwa karibu na mkutano wa wazazi na walimu shuleni, MP alikuwa pale, akasema nilikuwa karibu kuambia God bless you, Bwana awabariki. Nilikuwa nimeona kama tuko kanisani. Na wale si waaminio. Akasema okay, mimi ndiye chairman wa hii shule na upande ule mwingine wa safari ya mbinguni niko pale. Shule yote ikapiga nduru. Wazazi wote wakapiga nduru. Akasema tuambie mambo ya shule, mambo ya Mungu situambie, tunajua hapo huna fungu. You have no portion in the things of God. Na ni mwaminio wa ujumbe. Is a brother. Kwa sababu yale maisha yanaishi, hata wale wanajua sio Mkristo halisi. Sasa si unaona? Ndio sababu hapa anasema wale walikuwa ni watu wa maneno machache, sio yale mengi unaweza kuongea, ni yale unaweza kudhihirisha. Anasema they served God day and night constantly. Anasema walitumikia Mungu usiku na mchana. You don't have to spray them and baby them. Haukuhitaji kuwabembeleza and offer them hidi hiki, that or the other, wahidi hiki ama kile. They were man rugged. Walikuwa ni watu ambao wanastahimili hali ngumu. They were genuine seeds. Walikuwa ni mbegu halisi, not hybrid in denominations. Na sio mbegu za mseto katika madhehebu, lakini walikuwa ni mbegu halisi za Mungu, sio hybrid, sio kitu ambacho kimechanganywa. Huo ndio Ukristo ambao ulikuwa na mitume, na hapo ndipo Mungu anaturudisha siku ya leo. Mahali ambapo jambo la kwanza ni kujiachilia Kristo apate hatamu. Kwa sababu kama Kristo hatapata hatamu katika maisha ya mwaminio, huwezi kuwa aina ya Mkristo ambayo tunaongea kuhusu siku ya leo. Huwezi kuwa, nabii anasema kwa nini alienda kule Tucson, Arizona? Anasema nilienda kule magharibi ili niweze kuja na mbegu yote ya neno. Kwa sababu mbegu nusu ya neno haiwezi kuwa ngano. Haiwezi kuwa ngano. Huwezi kuwa Mkristo halisi siku ya leo ukiwa na sehemu ya neno. Ukiwa tu na maneno ya Luther ama Wesley ama ndimi za Wapentekoste, lazima iwe ni neno lote. Na anasema ndio sababu alifunga safari, kaenda kule magharibi, aweze kuja na mbegu yote ya neno, tuweze kuwa na waaminio halisi. Na ni lazima uachilie Mungu ahuishe hilo neno, kwa sababu pia tunaweza kuwa na hili neno, mihuri saba imefunuliwa, neno lote la Mungu, lakini haihuishwi ndani ya watu wengi, kwa sababu kuna mahali watu wanasoma sana katika nyakati saba za kanisa, ambapo panasema hivi, ishara ya kuonesha mtu amejazwa na Roho Mtakatifu ni kupokea neno la kizazi. Na hiyo inaweza kudanganya watu wengi sana usipoangalia kwa makini sana, kwa sababu ni kama inasema ulikuwa na Roho Mtakatifu hapo awali, na hiyo ndio sababu unaweza kupokea ujumbe. Na tunajua ni ujumbe unaandaa njia ili tupokee Roho Mtakatifu. Unaona? Ni kama vile nabii anasema lazima ufanye wiring kwa nyumba, uweke nyaya za stima kwa nyumba ili baadaye uweze kupata umeme. Huwezi kuanza na umeme alafu ulete nyaya baadaye. Unaona? Sasa kuna watu wanasema ya kwamba nabii alisema ishara ya kuonesha uko na roho ni kupokea neno la wakati. Ulipata roho aje bila hilo neno? Unaona? Mtu anaweza kusoma neno na aweke tafsiri yake. Mahali pengine pia tunajua nabii anasema ishara ya kuonesha uko na roho ni kusema amina kwa kila neno. Basi kama ni amina nitafanya juhudi niseme na sina kitu. Hata bila kitu nitaweza kusema kwa sababu nina uwezo wa kusema amina. Lakini sasa unajua ni muhimu sana kushika wazo la nabii, sio maneno tu, ushike wazo la nabii. Nabii anasema kusema amina kwa kila neno ni kumaanisha nini? Ni kusema kuna kitu kinasema hivyo kikiwa ndani ya moyo wako, sio kusema kwa mdomo.
Kwa sababu watu wanatumia andiko hilo kukataa ujuzi wa Roho Mtakatifu, kusema Roho Mtakatifu haji siku ya leo kama siku ya Pentecost. Siku ya leo tunapokea Roho Mtakatifu akiwa ni neno, tunakula neno, tunapokea hiki kitabu, tunakula neno. Sasa huyo ndiye Roho Mtakatifu. Hata mitume walikuwa na neno. Kwanza Yesu mwenyewe akiwa nao miaka 3.5 na bado hawajazaliwa mara ya pili, mpaka Yesu anaambia Petro, siku ile utaokoka. Na sasa hiyo amefanya miujiza na ameamini Yesu, na hata alikuwa na ufunuo pale katika Mathayo 16, na anaambiwa siku ile utaokoka uimarishe ndugu zako. Ni kusema siku ile utageuzwa baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Na Mungu hawezi kubadilisha njia yake ya kufanya kazi. Lazima kuwe na Pentecostal experience, ujuzi wa kupokea Roho kwa kila mmoja wetu. Unaona? Ili sasa aweze kuishi maisha ya Mkristo wa siku ya leo. Mtu ambaye atasimama na neno, hatalegeza neno, na ni mtu ambaye akirekebishwa. Nabii anasema Roho Mtakatifu ni mnyenyekevu. Mtu akirekebishwa na Roho Mtakatifu yuko ndani yake, anakubali kusahihishwa. Lakini ukiona mtu ambaye anarekebishwa na neno anaudhika, ni kusema roho iliyo ndani yake sio roho wa Mungu, ni roho nyingine ya kupingana na neno. Na watu wako na madai, kuna watu wanapinga neno na anasema na Roho Mtakatifu. Huyo si Roho Mtakatifu, huyo ni Roho Mtukutu. Kwa sababu Roho Mtakatifu lazima akubali kusahihishwa na neno la Mungu. Naona jambo hilo. Lazima Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwaminio asaidie huyo mwaminio kusahihishwa na neno la Mungu. Na unajua wakati una ujumbe halisi ama imani halisi ndani yako, hujali vile watu watasema, kwa sababu watawalawama ni wengi. Watawalawama ni wengi. Unajua kuna waaminio wadhaifu, akichekwa siku mbili tatu kwa sababu labda ni dada msichana anachekwa ama anadhihakiwa kwa sababu amevaa nguo ndefu na nywele, anaambiwa ni mtindo wa kale kama mama mzee. Kuna mwingine angetaka kuanza kufupisha nguo to fit in, ili aweze kuingia katika mawazo ya wale watu. Kuna watu wako hivyo wanaanza kulegeza neno kwa sababu wamesikia watu wanaongea mambo negative. Mkristo halisi hajali vile watu wanasema, kwa sababu unajua kuna kitu kimeingia ndani ya maisha yako. Na huko katika hii dunia kupendeza wanadamu, huko hapa kufanya mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio sababu huko katika haya maisha ni kufanya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya wanadamu, sio mapenzi ya jirani ama yule mnafanya kazi naye, hata mtu wa ukoo wenu. Uko hapa kuweza kufanya mapenzi ya Mungu. Nabii anasema katika ujumbe ni nini kinavutia mlimani? Anasema waaminio halisi, wakati Mungu anatimiza neno na hawa wanavutiwa na neno hilo, hawajali vile mtoa lawama anasema, wanafunga masikio yao. Unaona, hiyo ni kumaanisha wanapuuza kabisa kile ambacho mtoa lawama anasema ili watimize mapenzi ya Mungu. Hivyo ndivyo anasema. Kwa hivyo, ingawa kizazi hiki kimejaa Ukristo bandia, kwa sababu Mungu amefunua neno, lazima kuwe na Wakristo halisi. Lazima kuwe na ndugu na dada halisi ambao wanadhihirisha hili neno kwa kila njia, na ambao hawapendi ulimwengu, na sio kujifanya, lakini Mungu ameweka kitu kingine katika maisha yao. Ndio sababu nabii anasema katika ujumbe kichungi cha mtu mwenye busara, anasema Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu hawezi kupokea kingine isipokuwa neno. Mambo ambayo si neno anayafungia nje, haijalishi hayo mambo ni maarufu kiasi gani miongoni mwa wanadamu, haijalishi. Lakini kwa sababu ya wakati ningetaka tufike hapo. Bwana akipenda tutaendelea wiki ijayo. Tutaomba. Mwenyezi Mungu Baba yetu mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema wewe ni Mungu, tunasema ya kwamba unastahili. Mungu wetu, tunajua unajua kila mmoja wetu, ni wewe unatuongoza katika hii safari, ni wewe unajua Bwana namna ya kufanya kazi na kila mmoja ili uweze kuondoa ulimwengu na uweze kumfanya afanane na Bwana wetu Yesu Kristo. Tuko katika hii dunia tuweze kuonesha sisi ni mashahidi wa kweli. Kila kizazi unatafuta mashahidi, watu waaminifu ambao wanafanyika neno lako na kuwa nuru ya ulimwengu katika siku yao. Basi tusaidie kila mmoja wetu Bwana aweze kuwashwa na moto wa Roho Mtakatifu, aweze kuwa taa katika kizazi kiovu. Asante Baba, tuondolee hatia na mambo yote ambayo si neno. Mahali ambapo tumelegeza neno lako, tunaomba msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana kusimama na neno, haijalishi kama tutakosolewa na walimwengu ama kuchukiwa ama kudhihakiwa. Naomba ya kwamba tusaidie tuweze kuwa na imani ambayo Bwana haitashughulika na haya mambo, lakini imani ambayo ni ya kumpendeza Mungu, kama vile tunasoma katika Waebrania 11 juu ya mashujaa wa imani, wote walimpendeza Mungu kwa sababu walikuwa na imani ya siku yao. Nasi tunaomba ya kwamba uhuishe imani ya siku yetu ili tuweze kukupendeza kila mmoja wetu, maana ni kwa imani tu tunaweza kukupendeza. Wote ambao ni wagonjwa wanateseka katika miili yao, ninaomba uweze kuwaponya, na mahitaji mengine yote yaliyo miongoni mwetu Bwana uweze kuyashughulikia. Ni asante Baba, tunatoa shukrani kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.